Alhamdulillah wa afdalu salati wa atamu taslimi ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi liqa'illah wa ba'd. Ndugu zangu, Muislamu anatakiwa kuleta athari ya Uislamu katika jamii. Anatakiwa kuonyesha kwamba yeye kweli ni Muislamu na ana mwongozo ambao anaishi nao. Hatakiwi kuishi kama vile anavyotaka yeye, bali anatakiwa kuishi kama vile mwongozo wa Uislamu unavyotaka. Anatakiwa kuutafsiri Uislamu katika uhalisia. Anatakiwa kuonyesha vitendo vilivyokuwa vizuri ili kuleta athari iliyokuwa nzuri kwa Uislamu. Tumesema mwanzo katika hutuba iliyopita, miongoni mwa vitendo vizuri ambavyo Muislamu anatakiwa kushikamana navyo na athari iliyokuwa nzuri kwa Muislamu katika jamii ni kuwa mwadilifu, lakini pia kuwa mwaminifu. Hizi sifa zimepotea katika jamii ya Kiislamu na jamii tunayoishi nayo. Kwa hivyo, ili kuweza kufanya takhyir, ili kuweza kufanya mabadiliko, lazima Muislamu wewe uonyeshe athari ya uadilifu katika jamii. Lazima Muislamu uonyeshe athari ya uaminifu katika jamii. Wapo Waislamu ambao sio waaminifu. Wapo Waislamu katika jamii ambazo wanazoishi sio waaminifu hata kidogo, si katika kazi wala katika biashara. Utakuta wafanya biashara wengi sio waaminifu, hawaaminiani wao wenyewe kwa wenyewe. Mtu anafanya biashara lakini sio mwaminifu. Mtu anapewa biashara lakini sio mwaminifu. Unaweza ukashangaa kwamba huyu ni Muislamu wa sampuli gani? Kwa nini anakosa uaminifu Muislamu huyu? Hakumsoma Mtume Muhammad, hajui kwamba Rasuli Muhammad alikuwa ni Sadiq al-Amin, alikuwa ni mkweli na mwaminifu. Lakini utakuta Muislamu ukweli hana, maneno maneno, porojo nyingi tu. Utashangaa huyu ni Muislamu wa aina gani? Mbona porojo nyingi, mbona maneno mengi, lakini vitendo ni vichache. Huyu ni Muislamu wa sampuli gani? Mbona hana uaminifu hata chembe? Hapana. Muislamu lazima ulete athari katika jamii, lazima uonyeshe uaminifu katika jamii, lazima uonyeshe kwamba wewe ni Muislamu uliyemkubali Mtume Muhammad, lazima uonyeshe kwamba wewe ni Muislamu ambaye una mwongozo ambao ni Qur'an, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Miongoni mwa sifa ambazo pia Muislamu unatakiwa kushikamana nazo na kuonyesha athari katika jamii, alkalamu tayyib, kuwa na maneno mazuri, kushikamana na maneno mazuri. Ndugu zangu, kupitia maneno tunalea, kupitia maneno tunasoma, kupitia maneno ndipo tunajifunza. Maneno ndio chanzo cha ugomvi baina ya watu. Maneno ndio chanzo cha urafiki baina ya watu. Maneno ndio chanzo cha upendo baina ya watu. Maneno yako yanapokuwa mazuri Muislamu, basi athari yake itakuwa ni nzuri katika jamii. Lakini maneno yako yanapokuwa ya hovyo hovyo, basi kupitia maneno yako huenda ukaharibu katika jamii. Lakini maneno yako huenda ukatengeneza katika jamii, huenda ukamtengeneza mtu katika jamii. Maneno ni ufunguo, unapozungumza yanakwenda moja kwa moja katika moyo wa mwanadamu. Yanapokuwa mazuri, athari yake inakuwa ni nzuri. Maneno ndio msingi wa da'wa Aliyokuja nayo Mtume Muhammad mpaka akasifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad umekuwa ni rafiki mzuri kwa masahaba kwa vitendo na maneno mazuri. Lau kama moyo wako ungekuwa mgumu, basi hawa waliokuzunguka wangekukimbia. Lau kama Rasuli Muhammad maneno yake yangekuwa ya hovyo, lau kama Mtume Muhammad angekuwa na amri kavukavu, basi wale maswahaba waliokuwa nao wangemkimbia. Lakini waangalie Waislamu wa leo, muangalie Muislamu leo, maneno anayoyazungumza kana kwamba sio Muislamu. Muislamu hashikamani na maneno mazuri, hana athari yoyote. Muislamu wa leo anakuwa ni mtu wa porojo tu, hashikamani na maneno mazuri hata kidogo, anashindwa kuelewa maneno mazuri ndio msingi wa Uislamu, maneno mazuri ndio msingi wa da'wa aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, tumalizie hotuba yetu kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala sahabati ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bi thalathin wa yanha an thalathin, ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi wa aqimis salah